Habari gani mwanafamilia wa 2gether Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, kitu ambacho Diamond Platnumz ikaweza kukiandika kuhusiana na wimbo mpya wa Mbosso ambao hadi sasa hivi uko namba namba 2 on trending, au sio?
Namba 2 on Yeah.
Au mimi namba 1 kabisa.
Na mmoja yupo Millard Ayo na akiwa na Harmonize anakwea kamba. Alafu namba 2 Tembo mwenyewe akiwa kazini.
Tembo. E bwana, Diamond inavyoonekana ni kwamba kamisi Tanasha
sana,
au kamisi Zari au kamisi Hamisa.
au kamisi Hamisa, wewe unajua Hamisa anasemaga kila siku tunaona. Kila siku anakujaga kunisalimia.
Au kamisi Wema.
Au kamisi Wema. Lakini ambao wako Tanzania nahisi kwa sababu anakutana nao mara kwa mara. Lakini atakuwa amemisi Tanasha au Zari.
Zari
Hao wawili hao.
Hao wawili hawa. Bwana, tunafahamu kabisa kwamba ukisikiliza kwa umakini ule wimbo wa Mbosso ambao unaitwa Sina Sina Nyota.
Nyota.
Wimbo fulani hivi ambao ise jamaa anaimba.
Jamaa anaimba, yani kikweli unajua ni yani kwenye hii sekta ya mapenzi. Jamaa anajua kuimba. Yaani wewe anaga hizi hizi amaboko. Lakini akitoa ngoma fulani ambayo ni ya mapenzi, unaisikilizia kabisa unasema kweli sina nyota.
Mbosso ni msanii.
Bonge la msanii. Nilikuwa namuona hapo Makonda, alikuwa anasikiliza mpaka anatikisa kichwa. Yaani mheshimiwa ana drive gari alafu anasikiliza ngoma hii Sina Nyota. Mpaka yani unamuingia kabisa, unaona hapa ngoma inamkaa.
Na ni mheshimiwa.
Na mheshimiwa Uncle Shamte pia nikamwona pia anasema bonge la ngoma hili. Yaani ngoma fulani ambayo ukisikiliza kikweli inakuingia, inakuja.
Sasa hii ngoma imeanza kufukua mengi bwana.
Si, kwa Diamond bana imemwingia.
Unajua Diamond, ni Diamond hana nyota.
Diamond Sina nyota ya kupendwa.
warembo wanaondoka.
Ndio maana kina Tanasha wanafika wanatembea. Nani Zari katembea. Hamisa ndio hivyo haieleweki Zari. Kwa kina Wema mara wanafanyia mauzauza nini, mara wanawashika sana, wanaachana nao maana Huenda hana nyota ya kuwa na mwanamke.
Mwamba hana nyota.
Kwa wimbo huu Diamond umemgusa kwa asilimia 98 kwa sababu toka tumetoka akawa mtu wa kwanza kupost akasema my favorite song, yani wimbo wake anaopenda kuliko zote.
Pendwa. Na wacha tuwasomee kitu ambacho alikiandika mara ya kwanza Mwamba baada ya hii ngoma kutoka. Akasema anasema kwamba kwa kuvaa husika tu na kukubali sana mzee Kirungi. Mbosso akaja akamwambia kwamba wewe ndo role model wangu. Haya mambo nimejifunza, kwamba haya mambo umenifunza wewe na pengine hujatambua hilo. Kwenye ngoma yako ya Mbagara, kamwambie, nitampata wapi? Je, utanipenda? Hizi nyimbo kwa msanii yoyote ambaye anajua maana halisi. Hapa wacha tukusomea hapa. Ana kwamba hizi nyimbo kwa msanii yoyote ambaye anajua maana halisi ya uhalisia, basi alijifunza kitu ndani yake. Asante sana bro kwa kuwa kiongozi bora kwenye kazi zangu kila siku. Unaona? Ndo kitu ambacho Mbosso alikuja kumwandikia.
Diamond.
Sasa leo bwana Diamond bwana ameamua kufunguka akasema kwamba mwenyewe naona sawa, ila mwambie mimi ananiumiza
sana.
Diamond huyo jamani, siku ya leo anasema kwamba mwenyewe anaona sawa, ila mwambie ananiumiza sana.
Sana.
Nimegundua hii nyimbo inakuingia zaidi wakati au mida ya usiku. Anasema kwamba mimi sijui kwa nini, labda wenzangu mnisaidie kunieleza why huu wimbo wangu unaniingia sana wakati wa usiku, pale kitanda kinapokuwa kikubwa.
usiku, kikubwa Kwa maana yake anakuwa yuko peke yake, alafu anasikiza ngoma kama hii.
Anasema kwamba mwenyewe
Mwenyewe naona sawa, ila amwambie mimi ananiumiza sana.
Nani sasa?
Hatujui ni nani.
Nani sasa?
Ni hatari sana kikweli.
Diamond nani sasa?
Nani? Hatujui sisi.
Zari au Zari wewe labda unaona sawa.
Lakini anaumiza.
Wewe. Lakini
Tanasha na siku hizi anazidi kuwa wa moto. Na kwa Diamond kumbe huko anazidi kuvurugika. Huenda Diamond anaumia, machozi anakuwa anatoka kila siku.
Labda Hamisa, labda
Labda Hamisa, unajua na Hamisa siku hizi ameshakuwa mpira wa moto. Hakamatiki sasa hivi.
Hamisa anazidi kuwa mtamu.
Sasa hivi Anasema kila kukichwa, kila kukicha manake anakuwa anaonekana ni mtu mpya kabisa, anazidi kupendeza.
Kweli. Kuna jamaa mmoja anasema kwamba kila
Kukichwa.
Kukukwicha.
Kali sana.
Mbosso akaja kumwambia kwamba silali na shtuka shtuka, unaniita kizani. Anasema kitanda kikubwa sana nashindwa kulala.
Sina nyota.
Sina nyota.
Diamond lazima akate moto.
Anasema kwamba silali na shtuka shtuka, Ananiita Kizani. Hivi hivi aga ni Kizani au Gizani?
Kizani. Kizani, unajua Kiswahili Hicho ni kizani.
Pemba hiki ndugu yangu.
Yaani ukisema gizani maana yake ni uchawi, nguvu za giza.
Ukisema gizani
Hizo ilikuwa ni nguvu za giza. Kwa maana yake basi lazima kizani, hicho ndio Kiswahili. Je, mzani sasa kaka mzani kadogo tutaka kizani. Sasa hapa ni hatari.
Sasa anasema kwamba silali na shtuka shtuka, ananiita kizani, kitanda kinakuwa kikubwa sana, nashindwa kulala. Gigy Money akaja akamwambia kwamba acha nicheke maana
Ni hatari sana.
Unajua Gigy Money aga anamuelewa sana Mondi.
Anamhurumia kwa sababu sasa hivi unajua ni single boy, Diamond hana mwanamke.
Anamhurumia au anamtaka?
Anamhurumia kwa sababu sana najua na yeye, kwa sababu najua Gigy naye kidogo kapitia mambo kama haya. Kapitia kwenye kipindi cha kutokuwa na mwanaume.
Na hadi sasa hivi yupo single.
Yupo Kenya kule, nimeona yule, kuna yule jamaa alikuwa anampost post nani yule, akawa anasema si nakuja Kenya si nini nini. Naona yupo naye. Labda ndo katakuwa ni kabebi kake kapya in town.
Kweli. Huyu anasema kwamba Gigy Money bora dada yangu, maana siku hizi wasanii washaharibika. Baada ya kunyanyua sanaa zetu wanazidi kuichimbia shimo waizike. Tunyanyue sanaa yetu bwana Tanzania. Kwa sasa kwamba Gigy Money, Mondi mchukue hata Gigy tu hapo, kwamba mchukue tu hata Gigy hapo. Ukiona hiyo nyimbo inakujia mida ya usiku, Gigy hanaga noma. Bosi, sijui umeonaje au bado kidogo tu, ila mimi naona huruma cause I love you so much. Anasema kwamba huyu anayekuumiza achana naye kwanza, kamchukue Gigy, kwamba kakaribu.
Kakaribu tu hapo.
Anasema kwamba kakachukue kagigi, kakaribu tu hapo.
Kagigi kakaribu. Kwa maana yake watu wameshajua moja kwa moja anayemuumiza anaweza kuwa ni Tanasha kwa sababu yuko mbali, au ni Zari kwa sababu yuko mbali. Kachukue ka Gigy ambao kako karibu, yani kako hapa hapa tu, yani bongo bongo.
Okay, Kwa nini sisema Hamisa?
Kwa nini asiseme Hamisa?
Wema kasha move on.
Ile kasha move on.
Anasema yana bwana?
Ana bwana mwingine lakini hataki kutangaza kwa watu.
Au hana.
Au kuta ndio hivyo tu kujidefense aonekane na yeye kwamba hajaachwa nyuma.
Tayari sana. Mama Dangote huyu hapa akaja akaweka moto.
Baada ya mtoto wake kuona kana analalamika, baada ya kumshauri tu mwanangu kazi za kamba, anaweka moto, endelea kuwaka moto. Hatari sana wazazi.
Kuna comment zingine.
Yaani hata uelewi kabisa. Mtoto analalamika, kwa nini ngoma mimi inanijia usiku hivi? Au ni kwa nini mimi? Alafu mamako anakuja kukuambia moto. Endelea kumuunguza kijana. Hatari sana. Oh bana, mama ameendelea anaweka ban ban fire. Diamond endelee kujuta. Kwa nini anawaacha wake za watoto wa watu? Ni hatari sana.
Na naona huyu hapa anasema kwamba Muhindi wa Kusini.
Kitu kipya hicho in town.
Unajua Mbosso anamuitaga Mbosso Khan.
Mbosso Khan.
Mbosso Msherere. Muhindi wa Kusini.
Muhindi wa Kusini.
Mpaka nini?
Mpaka nini zile hina ile.
Mpaka hina.
Kaambia babake alimind sana.
Babake.
Baada ya mpaka alikuwa anajua refresh, akasema kwamba aisee mimi niamua kuja kitu tofauti kwa sababu hata kwenye ngoma ndo ameapia akiwa na zile hina. Sasa babake anasemekana alimind sana baada ya kumwambia vile, ni mbona umepaka hayo manini, utakuwa unaenda wapi sasa? Akabidi amueleweshe mzee kwamba bana, mambo tu ya usanii tunajua mzee. Sasa mzee unaweza kamind sana kwa sababu mtoto anakuletea chochote.
Una mind tu kidogo.
Una mind kidogo sababu mzee, kwa hiyo mimi naacha muziki mzee. Kama mimi naacha muziki na mimi naenda ambako hakujulikani, mzee sema paka tu hadi machoni paka mwana. Utafanyeje mzee, mtoto ndo anakuelezea chochote, unakula, unaendesha ndinga.
Unakula maisha mazuri.
Lazima ukubaliane na chochote kwa sababu ni usanii.
Kweli. Bwana, weka comment yako hapo chini na sisi tutapita nao na tukutane tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi. Chao.